Naam, hujambo mtazamaji na kualika katika Habari Weekend. Mimi ni Rose Mrutu, karibu. Askari wa vyeo vya chini wakumbukwa shilingi bilioni 10 kujengea makazi yao.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام.
Watanzania wamkumbuka rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Karume. Naam, Rais Dr. John Magufuli amezindua rasmi nyumba 31 za polisi pamoja na kituo cha utalii na diplomasia mkoani Arusha, huku akiahidi serikali yake kutoa kiasi cha shilingi bilioni 10 ili zisaidie kujenga nyumba za askari polisi. Vilevile, Rais Magufuli ametoa kibali cha kuajiriwa kwa askari polisi 1500, lakini akitoa angalizo kuwa ni lazima wawe vijana waliopitia jeshi la kujenga taifa, pamoja na kuagiza kuanza kwa mchakato wa mapendekezo ya kuwapandisha vyeo maafisa wa jeshi hilo. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi ameshuhudia tukio hilo na hii hapa ni taarifa yake.
Tukio la ufunguzi wa nyumba hizo linafuatia kuungua moto kwa nyumba za polisi mnamo Septemba 27 mwaka jana kwenye eneo la Laini Polisi mkoani hapa kutokana na hitilafu ya umeme. Kwenye mradi huo nyumba 13 zimejengwa na serikali huku 14 zikijengwa kupitia wafanya biashara mbalimbali wa mkoa wa Arusha. Akiwa ameambatana na mkewe Mama Janet Magufuli katika uzinduzi huo, Rais Magufuli akatoa neno kwa askari akikiri kuzifahamu changamoto zinazowakabili huku akitoa agizo la kuhakikisha askari waliokumbwa na janga la kuunguliwa wanapewa kipaumbele kwanza na kuingia mara moja kwenye makazi hayo mapya.
Lakini nimejifunza vizuri kwamba nyumba zimejengwa kwa gharama nzuri, na nimeona tukiwashirikisha wadau vizuri, swala la nyumba za polisi linaweza likapungua.
Kauli ya Rais Magufuli ya kutoa kibali cha kuajiri askari wapya wa jeshi la polisi inafuatia ombi la mkuu wa jeshi hilo nchini, Inspekta Jenerali wa Polisi Simon Sirro, kuelezea upungufu uliopo, akitolea mfano askari mmoja kuhudumia watu takriban 1000 tofauti na idadi inayotakiwa ya kuhudumia raia wasiozidi 400.
Toka 2015 mpaka sasa maofisa wengi wamestaafu, maofisa wamekufa, mainspekta vivyo hivyo. Kutokana na ukweli kwamba askari wetu wengi huacha kazi, kufariki, kufukuzwa, kustaafu, kumesababisha upungufu wa viongozi wa kusimamia utendaji kwenye baadhi ya maeneo kulingana na muundo wetu wa kiutawala.
Ninakupa idadi ya watu 1500 waajiri kusudi wawe polisi. Kwa hiyo mtaangalia wale ambao wametoka JKT. Na hii inatoa precaution kwa sababu tatizo la jeshi la polisi, nikishataja nafasi hizi, kila OCD, kila RPC anakwenda kutafuta mtu wake kwa ajili ya kwenda jeshi la polisi. Usiwatume maaskari wako kufyeka bangi. Wafyeke hao waliolima. Kama kuna mlima wanalima kule, ninyi fanyeni kazi zenu za intelijensia. Kwani atakaa huko hataenda hata kuvuna. Siku nyingine nikamwona waziri naye anapanga anafyeka, nikasema wakosha.
Katika kuadhimisha kumbukumbu ya kifo cha muasisi wa mapinduzi na rais wa kwanza wa Zanzibar, hayati Amani Abeid Karume, aliyeuawa Aprili 7 mwaka 1972 kwenye makao makuu ya chama cha ASP huko eneo la Kisiwandui visiwani humo, Rais Magufuli amemtaja hayati Karume kama mtu aliyejitoa kuwahudumia watu.
Leo hii ukienda Zanzibar utaziona nyumba zilizojengwa na hayati Mzee Karume wakati wa uongozi wake. Alipenda maendeleo ya wananchi wake, alipenda maendeleo ya wananchi wanyonge. Na kwa kutambua mchango wa Mzee Karume, Kwa nchi yetu. Serikali zote mbili huwa tunaazimisha siku ya tarehe 7 kila mwaka kama kumbukumbu ya siku ya Mzee Karume.
Kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid, maonesho ya askari polisi yakiwemo yale ya udhibiti wa uhalifu kwa kutumia askari wenye pikipiki, ulinzi wa viongozi, udhibiti wa vurugu na uteguaji wa mabomu yameonekana kuwa kivutio cha aina yake kwa mamia ya wananchi na viongozi mbalimbali waliohudhuria sherehe hizo. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Leo ni kumbukumbu ya kifo cha muasisi wa mapinduzi ya Zanzibar hayati Abeid Amani Karume, ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameungana na viongozi mbalimbali wa dini na serikali katika hitma ya kumwombea rais wa kwanza wa Zanzibar Karume, Mzee Karume. Tukio hilo la kumwenzi hayati Mzee Abeid Amani Karume limehudhuriwa pia na makamu wa rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Mama Fatma Karume ambaye ni mjane wa hayati Mzee Karume. Kisomo na dua hiyo imefanyika ikiwa ni mwaka wa 46 tangu hayati Abeid Karume alipouawa Aprili 7 mwaka 1972. Rais wa Zanzibar Dr. Shein amesema marehemu Mzee Karume alisimamia kidete ukombozi wa Zanzibar, hivyo ni vyema wananchi wakauthamini mchango wake kwa maendeleo ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Baada ya kumalizika kwa dua hiyo, viongozi hao wamezuru kaburi la hayati Abeid Amani Karume na kuweka mashada ya maua katika kaburi hilo.
Tumekusanyika hapa kumwombea dua. Tunamkumbuka kwa mengi aliyofanyia nchi yetu. Kubwa ni ukombozi wa Zanzibar. Unajua tulikuwa tunatawaliwa hapa kwa karne karibu ni karne 3.5 na Wareno na utawala wa Oman, na yeye ndiye alisimama kidete katika kuiongoza chama cha Afro Shirazi, na akapanga na wenziwe viongozi kufanya mapinduzi kuikomboa Zanzibar. Kwa hivyo ukombozi ulikuwa lazima na mapinduzi yalikuwa lazima na mapinduzi yalikuwa ni halali, kwa sababu serikali hii na nchi hii imerudi kwa wananchi wenyewe. Kairudisha serikali kwa wananchi, karudisha Zanzibar kwa wananchi wa Zanzibar wenye haki nayo.
Ni Rais wa Zanzibar huyo Dr. Ali Mohamed Shein. Pamoja na jitihada za uzalishaji wa sukari kufanyika, suala la upatikanaji wa mbegu sahihi ndio changamoto kubwa kwenye sekta hiyo, lakini kuna faraja juu ya hilo baada ya shamba la miwa la Bagamoyo kufanikiwa kupata mbegu zitakazokidhi na kuhimili aina yoyote ya udongo. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Rema Salim.
Kituo cha utafiti wa sukari cha Kibaha SRI kimetembelea shamba la miwa la Bagamoyo na kupongeza jitihada zinazofanyika katika suala zima la upandaji wa mbegu za awali pamoja na changamoto kubwa ya udongo katika eneo hilo.
Kiukweli sisi kama watafiti ambao tunawapa watu teknolojia tumefurahishwa kwanza jinsi walivyotafuta mbegu kutoka sehemu mbalimbali na kuzileta hapa zikiwa safi kwenye hali ya usafi na wakichukua tahadhari zote za wadudu na magonjwa.
Angalia na kwa jinsi walivyotueleza kwa upande wa magonjwa, naona kwa sababu hili shamba au ili uweze kupata mavuno bora lazima uanze na mbegu safi, kwa maana kwamba zikiwa ziko hazina magonjwa. Lakini wao wametumia utaratibu wa kufuata mbegu ambazo zimepitia kusafishwa. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwanza kwa hilo, kwa kufuata huo utaratibu, lakini pia tumepita tumeangalia kwa magonjwa ambayo sisi kwetu ni makubwa yanayotusumbua, hatujaona dalili ya ugonjwa wowote.
Kwa hiyo ili tuweze kuzalisha sukari ya kutosha ni lazima tuanze na maandalizi mazuri ikiwemo uzalishaji wa mbegu bora na pia kufuata kanuni sahihi za kilimo cha miwa.
Hata hivyo, meneja mradi wa Bagamoyo Sugar akabainisha kuwa pamoja na matatizo yaliyopo, mkakati uliopo ni kuongeza upandaji mbegu zaidi huku miundombinu ya barabara ikiboreshwa.
Problematic area. If we succeed in this area, we have a 23,000 hectare.
Hili eneo lina matatizo kidogo, lakini tutafanikiwa na tutazalisha tani zaidi mpaka kufikia 5,000.
So this one more sugar factory we can put.
Na pia hapa kuna barabara itajengwa ya kwenda Mombasa. Ni bahati sana kiwanda kuwa karibu na barabara ya kimataifa.
None of in South Africa you get a factory location having an international road on one border.
Kwa hiyo humu hizi mbegu hapa zipo 41, kule kuna N25 na R5 79 iko hapo mwisho hapo, unaona. Kwa hiyo tunapanda humo, tunachukua humo, tunaenda kupanda nje. Na shamba letu hili ni kubwa kidogo, baadaye tunakuja kutanua kwenda kupeleka kule kama vifaa vitakuwa vimekuja, ili tuongezee upande wa pili. Sasa kwa hapa tunaendelea kidogo kidogo, kutokana na nini, kuna matatizo yanayotukumba kidogo. Upande wa wenzetu utakuta labda mang'ato analeta ng'ombe, tunafukuza nao, tunachakaza kupanda, tunaenda kufukuza ng'ombe, unaona. Baadaye upendelee kuna shughuli, unaenda kufukuza ng'ombe nje, unaona. Sasa kutoka pale na kitu kinatusumbuaga sana, lakini tunaenda kupanda vizuri, na mpaka sasa leo hii tunakwenda kupanda kule kwenye block ya mwisho kule N41 ili tupate mbegu zaidi ya nyingi.
Ugeni huo haukuishia hapo, kwani ulipata nafasi ya kutembelea eneo ambapo kiwanda kitajengwa na kupongeza jitihada zinazofanyika. Changamoto kubwa ya uzalishaji wa miwa ni upatikanaji wa mbegu bora na sahihi, na ndio kama unavyoona watafiti kutoka maeneo mbalimbali wamekuja kutembelea katika shamba hili la Bagamoyo Sugar kuangalia ni jinsi gani ya kuweza kupata mbegu sahihi na bora katika swala zima la uzalishaji wa miwa. Nikiripoti kutoka hapa Makurunge wilayani Bagamoyo, jina langu ni Rehema Salim, Azam News.
Baraza Kuu la Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA limetoa tamko la kuitaka serikali kutengua uamuzi wa kuachishwa kazi kwa watumishi wenye elimu ya darasa la saba pamoja na kuangalia upya ongezeko la mishahara na kupandishwa madaraja na vyeo kwa watumishi wa umma. Tamko hilo limetolewa mkoani Morogoro baada ya baraza hilo kufanya mjadala wa siku tatu ulioshirikisha wajumbe wa baraza kuu nchi nzima pamoja na viongozi wa juu wa TUCTA, linalofanyika kila mwaka likiwa na lengo la kujadili bajeti ya chama na masuala ya haki za wafanyakazi.
Watumishi hawa wameajiriwa kwa muda mrefu. Wapo walioajiriwa mwanzoni kabisa mwa miaka ya 90, 91, 92, na wengi wao hawa umri wao wa kufanya kazi unaelekea ukingoni. Kwa msingi huo, TUCTA tunaitaka serikali kutengua uamuzi huo na kuwarudisha watumishi hao kazini bila kupoteza haki zao za kiutumishi kwa kipindi chote walichofanya kazi.
Lakini mfanyakazi ili awe na motisha ni sawa na ng'ombe. Ng'ombe kama humlishi vizuri, hali mashudu, hali majani mazuri, hawezi kutoa maziwa ya kutosha. Wafanyikazi wa Tanzania baadhi ya sehemu wameanza kukata tamaa.
Kama alionekana anakidhi kwa wakati ule akaweza kuajiriwa, leo kwa nini useme hafai? Mimi nadhani Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake walipaswa waliangalia hili swala kwa kina.
Na matamko hayo ya TUCTA pia imeeleza kusikitishwa na ucheleweshwaji wa malipo ya wastaafu kwa baadhi ya mifuko ya hifadhi ya jamii pamoja na malimbikizo ya mishahara kwa wafanyakazi na watumishi katika taasisi mbalimbali. Naam, kabla ya kuhitimisha taarifa yetu ya habari, tujikumbushe yale tuliyokuandalia usiku huu. Askari wa vyeo vya chini wakumbukwa shilingi bilioni 10 kujengea makazi yao.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام.
Watanzania wamkumbuka rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Karume. Naam, nakushukuru sana kwa kuwa nami katika Habari Weekend. Mimi ni Rose Mrutu na kutakia usiku mwema. Endelea kuangalia Azam 2.